Saseni, I'm here to apologize to everybody.
Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. So, kumbe Nduta ni jambazi. Kumbe ashaiwai nini yake wa Vietnamese wamefuatilia kila kitu. Kumbe ashawahi fungwa miaka 2 Ghana because of drug trafficking. Kumbe sio mara ya kwanza. Na no wonder yeye anakaa tu hivyo hata ashtuki, nyinyi mnashinda mkimhurumia. We? Yaani, lakini guys, mahali walikosea wazazi wake ni mahali walisema alipewa pesa before atoke Kenya. Hapo ndio waliharibu kila kitu. We? Imagine, lakini eish, siku za mwizi yenyewe zinakuanga 40. Nyinyi ni tusini tu, lakini nitawaambia ile reality. Nduta has been doing this. Okay, for me, what I'm requesting from Vietnamese, I just want her to be given a second chance. But tukubaliane kwa sasa, Nduta has been doing all this. Amekuwa kwa hii biashara, amekuwa akitumika vibaya. Saa zingine umaskini can push you to some corners zenye hata up to now tuseme tu ni umaskini tu ndio imemfanya aingie kwa hizi madeals, okay? Lakini guys, acheni niwaambie, Nduta vile alishikiwa Ghana akafungwa miaka 2, she could have learned some lesson from that. And again, who do you think ako na hii story yote? Yaani nani huwa anatuma Nduta asafirishe dawa za kulevya? Alafu nasikia ni Wakenya wengi wa Kikuyu. Kuna mwenye ako Thailand, sijui mwingine nasikia ako wapi. Mara sijui cocaine, heroin, sijui whatever, hizo zote. Alafu
Saseni, I'm here to apologize to everybody because of what I said, because of my big mouth. I am apologizing now. Nataka munisamehe sababu ya kuongea mambo ya Saudi na sifai as an agent, sifai kuwa kwa social media, nafaa kuwa Westlands ama Ngong Road kama nimenyamaza. Nafaa kusafirisha watu kama nimenyamaza, na sifai kuambia ulimwengu mimi nasafirishanga wasichana kwenda Saudi. Kwendeni huko. Mimi ndiye napelekanga watu Saudi Arabia kazi za nyumba. Hizo manchi zingine sizijui.
huyu ni Lilian amesema she's unapologetic if at all she's concerned. We, lakini Nduta sidhani kama ataachiliwa. Okay, we kama binadamu hatuwezi, ni Mungu tu anajua. You know guys, let me tell you something. Kama kifo yako inakuanga imeandikwa utakufa date fulani na utakufa kwa ajali, ama utalala ukose kuamuka, ama utaumwa tu na kichwa uende ulale ukufe. Kama Mungu alikuandikia hivyo. You know you guys, you don't know kama tunakuanga tumebeba kifo kwa hizi mikono zetu. You don't know. It is only that you don't know when and how. Kama ya Nduta imefika, imefika. Lakini kama Mungu hajaiapprove, kama Mungu hakuwa amesema Nduta atakufa hiyo siku, atakufa hiyo siku, atanyongwa. But let it be a lesson to all Kenyans too. Wacheni iwe funzo kwa Wakenya wote.
Mulikuwa mnasema oh, alikuwa amekatiwa visa ya Saudi Arabia. Unaona huyo agent mwenye alikuja na hiyo story ya Jaba, ati yeye ndio alimfanyia medical, yeye ndio alimprocesia kila kitu, akaenda Saudi Arabia, ajui alijipata aje Vietnam. They all know. They all know the whole shenanigans. They know. Ni ile kitu yenye unakaanga chini, una script kitu, una script inakaa ya ukweli. Na ndio maana unasikianga Lilian wa Emal Solution na Rish Kamunge wakishindia, wako na kazi za Malaysia, wako na kazi za Turkey, wako na kazi za sijui nini. Wanaitanga mtu ukishafika kwa ofisi unaambiwa hapa kuna deal tunafanyanga, unaweza itikia. By the way, by the time before utoke Kenya kuna ile pesa tunakupea. So ukishaenda usafirishe hizo mizigo, ukirudi tunakupea zingine. Unajua sasa kama ni mimi nimetolewa huko Kisumu ushago kabisa, ama huko Kiambu, huko Murang'a ndani kabisa kabisa, yani imekula shida, obvious nitaitikia hiyo deal. Na nikishaitikia hiyo deal nitapewa mapesa mingi. Imagine kama Nduta anapewa yani hujatoka Kenya lakini ushapangwa 167,000 Kenyan shillings, na vile sahi kumekuwa kubaya, unapewa hizo pesa zote. Si utaitikia hiyo deal hata kama ni wewe, eh? Alafu utapewa hata pesa zingine za kwenda ukijispoil huko kwa ndege, huko kwa hiyo bus, sijui nini. Alafu sasa Wakenya wako hapa battalion emotional tu. Oh, akitu, oh, sijui nini, akinduta, nduta, aki. Na huyo ni mtu amezoea hizo madeal, amezoea kukula na big spoon. Alafu nyinyi mko hapa kumhurumia. Badala muhurumie Wakenya wenye wako Saudi Arabia kwa mahospitali, washarushanishwa na wako na mabosi wao, wengine hata wako kwa majela, hawana hata makosa, ni ile tu walisema wanataka kwenda Kenya wakaekelewa makosa ya uongo, wengine hata wako deportation center, wengine wako na ukimwi, wako na mimba, wako na watoto. Ui, Wakenya wetu wenye wako Saudi Arabia. I pray for you to come back home safely, oh God. For those who are in hospital, I'm praying for you, oh God. Please, God, heal those Kenyans, oh Lord. Let them come home safe. Their parents are waiting for them. Their kids are waiting for them, oh God. Oh my God, hey. Wacheni kuombea hii jambazi. Hii ni jambazi imezoea. Wakenya wengi wamekufia pale Lebanon. Unajua nyinyi hamjui hii mambo. I'm a Kenyan and I do create awareness of what is happening in Gulf countries, and I was there. I know what normally happens. Eh? Mtu amepewa tu deal ya wiki moja, anapewa half a million ati, lakini Mkenya pale by the time anapata hiyo half a million lazima afanye miaka mbili hapo. Oh God of mercy, please hear our cries. Mimi hakuna mtu nitaombea. Margaret Nduta Macharia, mimi sitakuombea. Nitaombea Wakenya wenye wako Saudi Arabia wanateseka, wengine wako Lebanon wanateseka, wengine wako Iraq wanateseka, wengine wako Syria wanateseka. The same Lilian wa Imal Solution, the same Rish Kamunge wamekuwa wakisafirisha watu, wanawadanganya unaenda London, sijui unaenda US, sijui unaenda wapi, watu wanaenda kutesekea kwa street. Ni watu wangapi tumeona wakiwasafirisha wanaenda kutesekea kwa street za Dubai, za Qatar, za Italy, za Germany? Aish, we know everything, man. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inafika, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Kila mtu abebe mzigo wake mwenyewe. Wewe kama ulikuwa umeshikwa Ghana na at that time au kuachana na miadarati, ukaona sasa umekuwa international, wacha uende Vietnam. Next time hata enda London, enda wapi? Some countries, man, you have to respect someone, you have to respect some countries law. Sheria lazima. Sio kama Kenya munauliwa left, right and center.
Munaibiwa left, right and center. Corruption is everywhere. You have to respect someone laws. So guys, Margaret Nduta Macharia, she has been in that business, and before anyongwe akuja hapa aseme agent wenye wanamutumanga, they are the big fish. Wakuja hapa waseme siku za mwizi zinakuanga 40. And if at all Margaret Macharia Nduta ataenda kunyongwa ama kufanyiwa vile atafanyiwa, you the one wenye mulimutuma huko, you will be very responsible. And I'm telling you that death of Nduta Macharia Margaret will haunt you till you die. I'm telling that that blood, someone is crying because of you. My friend, I'm telling you the truth. You will never ever have peace. John Njoroge, Rish Kamunge, Lilian Emal Solution ama Lilian Wachira Josephat, be prepared, get ready. You have to stop what you've started. Lilian, she said she's not an up, she's not even, she can't even apologize to you guys. Lilian Emal Solution, she said she's the one who processed everything, but visa ilikuwa ya Saudi Arabia. You guys don't try to fuck our mind. Don't try to fool us. We are not kid, man. Una procesia mtu visa ya Saudi Arabia aje alafu anajipata Vietnam? Si hata mungetafuta ile uongo yenye Ruto anatudanganyanga yenye inaonekana at least hii ni ukweli, hii ni uongo, hii ni hey. Lakini hii ni kama ati mlimprocesia vitu zake zote aende Saudi Arabia, sijui ati akajipata Vietnam. You guys, eh? Don't try to fuck our minds, eh? Bye bye. Lakini Nduta ni criminal.